Back to politics, the race for the Mandera governor's seat continues to intensify after former Cabinet Secretary Adan Mohamed was endorsed days after a meeting of leaders from the region with President Uhuru Kenyatta at State House. A section of elders from the county has vowed to back Adan, who is being fronted to represent President Kenyatta's wing within the Azimio la Umoja coalition in the contest.
The Degodia community hereby declare to support former CS Adan Jari as the next governor of Mandera County in the August 2022 election.
We have picked Jari on the basis of his experience, having served as a minister, the government of Uhuru Kenyatta Muigai, and he is actually corruption free.
Mambo ya kusimama kwa governor sio mambo ya kibinafsi, ni mambo ya kusaidia wakaaji wa Mandera wasiwe wakiwa Degodia, wakiwa Gare, wakiwa Murule, wakiwa Mkona tribe, wakiwa ndugu zetu Marehan, kila mtu ambaye wakaaji wa Mandera ndio inahusika na kuamua kwa atakayekuwa governor wa Mandera. Inshallah itakuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, itaamuliwa na wakaaji wa Mandera, na mimi najua jamii ya Degodia wa Mandera are critical players.
Now, it is estimated that about 2,400 tons of solid waste is generated daily in Nairobi, and 20% of this is in form of plastic.